الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وبعد. Tukiendelea katika msururu wetu wa kuelekezana kuhusiana na masala ya kunuti, tumeelezea sampuli ya kwanza, kunuti ya nazila, tukamaliza. Tukaja tukaeleza sampuli ya pili ya kunuti, kunuti ya witir, pia tukamaliza. Tukaja kunuti ya tatu, kunuti ya Ramadhan, pia tukamaliza. Tukasema wanazuoni katika kunuti hii ya Ramadhan wameenda kwenye kauli tatu. Baadhi ya wanazuoni wakasema Ramadhani hakuna kunuti, bimaana mwezi mzima hakuletwi kunuti. Kauli ya pili, wanazuoni wanasema mwezi wa Ramadhani wote unakunutiwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Na baadhi ya wanazuoni wakasema mwezi wa Ramadhani kunuti inaanza baada nisfi thani, baada nusu ya pili, ikifika tarehe 15 kwenda mbele ndiyo kunuti katika witir inaletwa, na pia isiwe katika njia ya kudumu, bali inaletwa baadhi ya nyakati, nyakati zingine inaachwa. Leo tunamalizia kunuti ya mwisho, kunutu alfajiri, kunuti ambayo inaletwa katika swala ya alfajiri, swala ya asubuhi. Kunuti hii ambayo kwamba inaletwa ni ile ya kawaida. Kunuti ambayo kwamba inasemwa hapa ni ile ya kawaida, Allahumma hadina fi man hadait, na dua zingine ambazo kwamba zipo ni thabiti. Kuhusu kunuti hii ya swala ya asubuhi, wanazuoni wametofautiana kwenye kauli mbili. Wanazuoni wamegawanyika mara mbili. Al-Imamu Malik, madhhabu al-Malikia na madhhabu Shafi'ia wameenda na kauli ya kwamba swala ya asubuhi yatakikana mtu akunuti ndani yake. Madhehebu ya al-Imamu Malik na madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, hawa wameenda na kauli na msimamo ya kwamba kwenye swala ya alfajiri kutaletwa kunuti, lakini wametofautiana kidogo. Malikia wao wanasema kunuti ile inaletwa siri, inaletwa siri, hunyanyui sauti. Lakini madhhabu Shafi'ia unanyanyua sauti, unanyanyua sauti. Hii ni kauli ya kwanza kwamba swala ya alfajiri kutaletwa kunuti. Kauli ya pili ni kauli ya madhhabu al-Hanafia, madhhab ya al-Imam Abu Hanifa na madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal na ahlul hadith. Wanazuoni wengi wameenda na kauli ila adami mashru'iyatihi, kwamba kunut haipo kwenye swala ya alfajiri. Hii ni madhhabu ya pili, kwamba katika swala ya alfajiri hakuna kunut, madhhabu al-Hanafia na madhhabu ya Hanabila na aktharu ahli alhadith. Dalili ya wale waliosema kwamba kwenye swala ya alfajiri kuna kunuti na wale ambao kwamba wamesema swala ya alfajiri hakuna kunuti. Dalili kubwa ambayo waliosema kwamba swala ya alfajiri kuna kunuti ni hadithi ya Anas ibn Malik. Anas bin Malik anaripoti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqunutu hatta faraqa dunya. Hii ndiyo hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ma zala yaqunutu, hakuacha kuleta kunuti hatta faraka dunya, mpaka akafariki. Hii ndio dalili kubwa ya wale wanaosema kwamba swala ya asubuhi kutaletwa kunuti ndani yake kwa sauti au kwa siri. Hadithi hii amepokea Imamu Ahmad, amepokea Imamu al-Baihaqi. Hadithi hii wanazuoni katika kuizungumzia wanasema na hadithi ambayo kwamba sio sahihi, kama Imam Ibn al-Qayyim asema hadithi hii sio sahihi. Kwa nini sio sahihi? Asema lau kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakunutu, lau kama Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa analeta kunuti kila siku katika swala ya asubuhi, wayad'u bihadha dua, kisha anaomba dua hii hii tu, kisha kitendo hicho kisinukuliwe kwetu. Yaani Mtume kitendo akifanya daily, lakini kisinukuliwe kitendo hicho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta kunuti. Ni dalili ya kwamba hadithi hii ambayo kwamba imekuja kuashiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analeta kunuti siku zote, si hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Kadhalika wanazuoni wanasema iweje hadithi hii ni sahihi? Kwa sababu katika maajabu ni kwamba wanazuoni wote katika ile kunuti ya witri wanasema ile haiendi daima, hauruhusiki kuisoma kila siku ile kunuti katika swala ya witri. Vipi kule kwenye swala ya sunna tu wanazuoni wanasema ile kunuti hailetwi daily? Vipi kwenye swala ya faradhi wasema kwamba inaletwa daily? Ambapo ilikuwa kuleta daily ni huku, sio kule. Kwa hiyo hadithi hii wanazuoni wameitaja, wameidhaufisha kwamba si hadithi ambayo kwamba ni sahihi, kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kunut katika swala ya alfajiri maisha yake yote mpaka akafariki. Baadhi ya wanazuoni wakasema tujadilie hii hadithi ni sahihi, maana yake itakuwa ni maana gani? Tukisema hii hadithi ni sahihi haina shida. Je, yafasiriwa kivipi? Itafasiriwa kati ya maana zile za kunut tulizozitaja, kwamba katika maana za kunut ni utulivu, kwamba Mtume hakuacha kuwa mtulivu katika swala ya asubuhi mpaka akafariki. Kadhalika katika maana ya kunuti ni kisomo kirefu. Kwa hiyo hadithi inakuja maana yake hakuacha Mtume akisoma kisomo kirefu mpaka akafariki. Kwa hiyo bado si dalili ya kuthibitisha suala la kunuti ya alfajiri. Wale walioenda na kauli ya kwamba swala ya asubuhi haina kunuti, madhhabul Hanafia na madhhabul Hanabila, hapa ndio dalili zipo nyingi. Hapa dalili zipo nyingi. Dalili ya kwanza ni hadithi ambayo amepokea Imam Ibn Hibban, hadithi ya Abu Huraira. Asema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunutu fi salati subhi, haleti kunuti kwenye swala ya asubuhi, illa idha daa liqaumin au ala qaumin. Mtume sallallahu alayhi wasallam haleti kunuti isipokuwa akimwombea mtu jambo lake au akiwaapiza watu, ndio analeta kunuti. Lakini biduni ya hizo Mtume alikuwa haleti kunuti. Kana la yakunutu illa idha daa liqaumin au ala qaumin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haleti kunut isipokuwa akimwombea mtu kheri au akimwapiza mtu, analeta kunuti sasa katika swala ya asubuhi kama tulivyotaja katika kunutu nazila. Kadhalika hadithi nyingine, hadithi ya Abi Sha'tha, asema Abu Sha'tha, sa'altu ibn Umar, siku moja nikamuuliza Abdullah ibn Umar anil qunuti fi alfajr, kuhusiana na kunuti ya alfajiri, wasemaje Abdullah ibn Umar? Akasema Abdullah ibn Umar, ma adhunnu yaf'aluhu, sidhani kama hii huwa inafanywa, watu wanaifanya, sidhani, sijui. Ambao ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, wasemaje kuhusu kunuti alfajiri? Sema mimi sijui kama watu wanafanya hivi. Ma adhunnu yafaluhu, sikudhani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya. Hadithi nyingine ambayo inatajwa, zipo nyingi yani. Hadithi nyingine ambayo inatajwa ni hadithi ya Imam Tirmidhi. Asema Imam Tirmidhi, hadithi ya Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i. Asema Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i, sa'altu abi, nimemuuliza baba yangu Tariq al-Ashja'i, nikamuuliza ya abi, baba yangu, sallaita khalfa rasulillah, wewe umeswali nyuma ya Mtume, wa Abi Bakar, na umeswali nyuma ya Abu Bakar, wa Umar, na umeswali nyuma ya Umar, wa Uthman, na nyuma ya Uthman, wa Ali, na nyuma ya Ali. Maana umeswali kwenye watu wakubwa, Mtume, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, tena hahuna hapa hapa Madina. Afakanu yakunutuna fil fajri, je, hawa wote Mtume, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali walikuwa kikunutu kwenye swala alfajiri? Mtoto anamuuliza baba yake, mtoto sio sahaba, baba yake ndio sahaba Tariq al-Ashja'i, mtoto Saad ibn Tariq al-Ashja'i. Baba akamwambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu, bid'a.
Katika riwaya nyingine ikaja muhdath, ni jambo la uzushi hili, halijathubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta kunut katika swala ya alfajiri. Kwa hiyo wanazuoni wakasema between hizi kauli mbili, kauli ambayo ni sahihi kuhusiana masala ya kunuti ya alfajiri ni kauli ya adam mashru'iyatihi, ni kauli ya kusema kwamba kunut katika swala ya alfajiri siyo sahihi, bali hakuna hadithi zilizokuja za kuashiria jambo kama hilo. Kwa hiyo kunuti hii ya alfajiri hii ndiyo hukumu yake. Wanazuoni wametofautiana, lakini kauli sahihi ambayo kwamba ndiyo thabiti ni kauli ya kwamba kunuti katika swala ya alfajiri haipo. Hata tukienda na kauli ile ile ya kwanza kwamba kunuti ya alfajiri ipo, madhhabu Shafi'ia wanasema ni sunna. Kunuti kwenye swala alfajiri ni sunna, na mtu hata akiiwacha hana kosa lolote. Sasa jambo la sunna haliletwi kila siku. Maana hata katika makosa wanaofanya wale wanasema kunuti alfajiri ipo, lakini wanazuoni waliosema kwamba ipo wanasema ni sunna, sio jambo la lazima kwamba lazima ulilete, au kama hukulileta watu wakuhoji mbona hujaleta, kwa sababu ni jambo la sunna. Kwa hiyo bado inabakia kauli kwamba katika masala haya swala ya kunuti ya swala ya alfajiri ni jambo ambalo kwamba halijathubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabakia nukta ya mwisho kumalizia yale makosa yanayofanywa katika kunuti. Makosa mengi ambayo kwamba watu wanafanya wakati wakileta kunuti kama hii. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.